Ona ulivyoweka sura.
Basi unanichukua hivyo hivyo afu utanipost hivyo hivyo.
Ni muda wa kusali. Hey, mambo vipi guys? Mimi naitwa Justin Shedi aka the new husband in town. Na huyu ni my beautiful wife Jackie. Na unaweza kupokea simu. And right now kama mnavyojua tulivyosema new husband and wife in town, tuko zetu honeymoon. And actually sasa hivi ni muda wa chai, breakfast. Tumefikia on one of the nice hotels Makambako. Kama hujui Makambako iko wapi, ipo Njombe. So we are going to show you what the breakfast is. Kama unavyoona baby pale ametoka kupokea simu. Tumeambiwa the breakfast is ready. Au amekwambiaje?
Hey.
Yuko tayari.
Yeah.
So guys, moja kwa moja tuende kwenye breakfast. Lakini pia kama huja subscribe, kitu cha kufanya ni nini baby?
Subscribe.
Yeah, tuanze tukapate chai. Unataka kuchukua simu? Baby anapenda sana keki. Pamoja na kwamba kuna breakfast bado anataka kula keki.
Kweli.
Twende wapi wakati wewe ndio umebaki hapo?
Umefanya sawa. Umezima taa.
Twende. Hey. Acha wazi tu. Taa ziko automatic zinawaka tu mtu akipita. Angalia itakapowaka ile pale. You see, you see, you see, you see, see, see. Now we are going to a restaurant, sehemu ya kula. Makaa wapi?
Hapa kwa jana.
Hey, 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 hey.
Au hapo kuna baridi?
Hamna baridi yoyote.
Hamna baridi? Ngoja basi niangalie.
Habari za asubuhi da. Usaidie.
Ndio ni kwako hapo. Umechukua video hiyo hapo.
Nakushua wewe. So guys, kama nilivyowaambia tuko honeymoon and tuko kwenye hotel inaitwa The Great Royal Hotel, one of the nicest hotel kwa huku Makambako. Na kama hujui Makambako iko wapi, iko Njombe, mkoa wa Njombe, na sehemu inaitwa Makambako, mji maarufu kabisa. Na hii ni one of the best. Kama ningekuwa natakiwa kurate basi ningerate 5 star hotel. Kwa sababu pia tunapata breakfast ambayo ni free kabisa. Hii ni bed and breakfast. Kwa hiyo ukiamka asubuhi utapata breakfast kama hii hapa. Kuna mayai, kuna chapati, kuna sausage pamoja na maziwa mazuri kabisa. Kama unavyoona kuna customer care nzuri sana, tumefurahi na nitakuonyesha vyumba vya kulala ni clean na kila kitu kipo vizuri. So I recommend everyone anayetaka kuja Njombe, iwe kwa honeymoon au kwa issue nyingine yoyote, unaweza kaja The Great Royal. Nitakuwekea mawasiliano hapo chini, utatazama, utawapigia, watakupokea vizuri, utaenjoy. Sasa hivi ni muda wa breakfast, kwa hiyo guys, acha tuendelee na breakfast. Unaizungumziaje breakfast baby?
Tamu. Ndio maana mmeniona siwezi kuongea jamani. Tamu. Mimi ni mpenzi wa sausage. Mayai.
Changanya na maziwa.
Burudani. Okay. Kwa
Karibuni sana.
hapo umependa nini zaidi?
Vyote.
Tukaangalia.
Mpaka kule chini.
Au no. Guys, kama tulivyowaambia hapa ni moja ya sehemu nzuri sana kwa maharusi kuja, na kama ulivyoona sasa hivi kuna wenzetu wengine wamekuja, so tuko na baby hapa tunawaangalia. Inatukumbusha na sisi siku yetu, kwa sababu ndoa yetu ina umri wa siku moja.
Siku mbili.
Siku mbili, ya siku mbili.
Siku mbili.
Wanawake wanakumbuka sana tarehe, mimi nishasahau hapa tayari. Ninachowaza niko na baby hapa. Kwa mambo ni mazuri. Na wote kusema. Cheki mtoto alivyo mzuri huyu. Hebu geuka. Geuka basi. Tazama mwenyewe. Usipo subscribe kwa sura hii unataka usubscribe nini? Channel ya wanyama, ha?
Sasa nataka kwenye video za watu. Huku kuna njia baby bwana, au ni vyombo vingine?
Tunasogea hapo tunaangalia kule. Mbona unakuwa muoga? Mimi nakushuti wewe unazidi kwenda pembeni. Hello guys. Sasa hivi ni usiku and tumepata menu hapa. Tunakaribia kuchukua vyakula tunavyohitaji kwa ajili ya usiku. Pete lazima ionekane, eh? Mapozi yangu ya sasa. Unajua kujikuna kwenyewe lazima nijikune na hichi kidole. Au semaje baby?
Kabisa. Sana mwenyewe mkono wangu uko hapa juu. Napenda mapozi ya kubusubusu.
So huu ni usiku, kwa hiyo ngoja tuombe chakula cha usiku. Jana mimi nilikula pilau na kuku. Baby hapa ulikula nini?
Nini ile? Chips na chicken sekela.
Kwa leo tunataka tubadilishe taste kidogo. Mimi nitaweza, ngoja tuangalie kwenye menu hapa. So this is the menu. Unakula nini sasa? Leo unasema samaki, si ndio? Kwa tumekuja hapa kwenye fish corner na vegetarian main course. Kuna samaki wa mtera, hey, makange mtera fried fish. Hey. Uliambiwa unataka wa mtera? Ni samaki wa kukaanga. Kuna fish coconut. Kuna Italian fish.
Hiyo crispy chili, kingfish.
Crispy.
Au sijai kuona ndugu yangu sana.
Anakuwa na nani? Anakuwa na pilipili. Kuna Bombay prawns. Bombay is India.
Mpaka lini? Si mpaka uwe lini tena kaja kukuskini? Na hiyo ndoa yenu ya mchongo. Unanitazama? Wewe sio dada kupigana? Ah, njoo nipige sasa. Hebu nifuate unipige. Nipige asi mjeuri.
Mama ameng'ang'ania kwenye ndoa ya watu.
Iwe.
Kama ameshindwa kumtoa leo huyu mama hatoki tena.
Unaita mambo ya kipumbavu hapa. Yaani umekaa tena mashauri ya kichwa chako kinakwambia huyu mama ni mtoe. Mbona sitoki hapa? Lia kwa sauti nikusikie.
Mimi tuangalie jua kali bwana, japo ni usiku.
Kumekucha. Amka.
Kichwa kinauma sana.
Pole mpenzi. Umekosa usingizi mpaka asubuhi ndio umeweza kulala. Kwa hiyo lazima kichwa kikuume.
Hata sidhani kama nitaweza kwenda kazini.
Mdogo wangu. Kama nakuona huko uliko mdogo wangu, mimi nakuombea mdogo wangu, huko uliko ufanikiwe. Kwanza umeshashinda mpaka dakika hii. Yaani kuingia tu utatoboa umeshashinda mdogo wangu.
Msosi time.
Yaani kwanza naona ushatoka hela jamani mdogo wangu. Na watu wamesikia
Funua.
naanza kukuita baby mdogo wangu jamani, na hivi jamani jamani, hakuoni sasa hivi mdogo wangu.
Wow. Mbona kama chips ndo tamu hivi hizi?
Tungeenda kulia kule.
Wapi?
Kule.
Harusi yangu na kijiji sijui itakuwaje, maana watajua umeisha kama mdogo wangu ameingia namba 3.
Chicken curry and rice.
Ndio namba 3 huko mmechaguliwa, si ndio? Ongea kwanza na mamako na hizo hela usubiri kwanza huku kabla hujaja huku.
Baba. Yeah, anachukua. Baby hapa amechukua chips pamoja na
Sawa mdogo wangu? Hela zilikivi dada yako huko na maski na nini, ile hela sio yako.
hivi haya ni makange au ni
Ongea na mama.
Sasa leo wewe ndio umefanikiwa kula menu kali.
Marahaba mwanangu.
Leo ndio umechukua chakula kitamu.
Mungu ni mwema.
So ni muda wa
Tunakula, tunaanza hivi tunamalizia hivi. Kuna ubaya.
Kwamba wewe sasa ni mshindi na umeshashinda, umeshinda mwanangu.
Baridi guys.
Oh, Mungu wetu ni mwema. Acha nikuombee.
joto lako niko hapa.
Yaani unavyoongea utafikiri ni rahisi sana profesa.
Juice.
Sihitaji kujua umenisomesha kwa kiwango gani.
Nilisha basi kidogo hiyo.
Sihitaji kujua umenilea kwa kiasi gani. Haujui mimi kinachoniumiza sasa hivi. Na wala hauwezi kujua. Nawachukia sana. Mmeniumiza sana vya kutosha.
Ndio hivyo nimebaki. Sasa na siku Maria akija utamwacha. Na anapompenda Maria.
Guys.
Nini? Nimesahau tomato. Hivyo.
Haya, ishaisha sasa tuanze kuangalia yale madude ya mzee yule. Wow. Kwa kweli nimeshiba sana. Baby anaendelea kuhangaika na samaki wake kutoka Mtera. Baby.
Kama nitaweza boss.
Enjoy.
Unajua nyuki yoyote
Sio kwa nini video inaleta giza.
Ndugu zangu. Ndugu zangu. Tumeshamaliza kula hapa. Baby amekula ameshiba. Sasa hivi hapa tumbo lime anajilaumu. Kwa hiyo kama mnavyojua, baada ya chakula ni muda wa kulala.
Baby.
Unaona watu wenye mawazo mabaya.
Hebu tena video.
Watu wenye mawazo mabaya utawajua. Mimi nasema tulale. Yeye alitaka kunizuia. Ni nini ulitaka kunizuia? Ndugu zangu. Mzee ana mawazo kama binti hapa.
Bwana baby usika post video.
Why miss post?
Kama mwenzangu.
Kuna hiyo ndo nzuri.
Mimi nilikuwa nataka nimwambie tusali.
Kwa hiyo kote kinaambia watu kwa tusali. Kama unapenda video zaidi kutoka kwetu na my baby hapa, tafadhali usiache kusubscribe. Lakini pia usiache kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.
Tuambie chochote unachojisikia. Lakini kwa sasa ni muda wa kusali.
Yangu ile ile.
Kuna shida gani?
Ndio baba.
The Great Royal.
Unaumwa.
Siku yetu ya mwisho leo tumepata yai.
Hamna chai ya rangi.
Sijui nini hivi.
Asante, bora hata umekumbuka kuipiga picha ndugu yangu. Utanitumia.
Mimi nachukua video tu, nafikiri mimi ni mpenzi wa picha.
Ile sio mbaya. Lakini jamaa inabidi nimwambie atutumie zile picha za siku ile zile.
Nani?
Tulizopiga usiku, nimesahau. Tunavyofika.
Ah, usisahau.
Tuipige.
Tulizopiga usiku tukiwa tunatafuta njia.
Tulipoingia siku ile hamna simu, tukatumia simu ya jamaa kupiga.
Mimi nishasahau.
Anasema ameondoka, dereva ameondoka. Sasa tangu juzi.
Usikute ile tuandalie leo hajui.
Kwamba
Ndio maana mdada aliniuliza chai gani? Mimi nikasema ya kila siku.
Kwamba subiri nilikuwa nakuuliza.
Chai ya maziwa.
Unataka maziwa?
Mm.
yapo kwanza.
Sio hiyo.
Ah, hii ni ya rangi. Nimejaribu kumimina ndio maana ni ya rangi.
Muulize kama yapo, sio kana.
Alafu hamna sosi ndugu yangu.
Unataka sasa ndio umewekea vitu vingine.
Leo kama nikapo sosi.
Ona ulivyoweka sura.
Basi unanichukua hivyo hivyo afu utanipost hivyo hivyo.
Ndo reality.
Yaani sura yake.
Huyu ni baby ameletewa breakfast nzuri siku yetu ya mwisho kama nilivyowaambia, The Great Royal Hotel wanatoa bed and breakfast. Kwa kabla tujaondoka siku ya leo tunapata breakfast. Sasa hajawekewa chai ya maziwa na nataka chai ya maziwa. Kwa hiyo hapa amegoma kula. Hivi wewe unakula vitu kama hivi eh? Hebu niambie. Kweli. Leo mnamwandalia Steve.
Hiyo ya rangi nitakunywa maybe.
Sasa hiyo nyingine si ndo mpaka waandae tena.
Ya maziwa inakuja. Si umebeba chupa.
Aha.
Yaani na mkate kama vikono kono.
Nina huzuni sana kuondoka unajua. Kiukweli natamani nibaki, ingekuwa inawezekana ningebaki, and I promise mimi nitarudi tena. Sasa mimi naongea unashuti maandazi.
Sasa silivona eh?
Kwa hiyo tutarudi tena and every time tutakuwa tukija Makambako The Great Royal sehemu husika. Kama nilivyowaambia, na recommend kwa honeymooners mje hapa. Kuna vyakula vizuri. Kama hivi asubuhi breakfast ni nzuri kabisa. Acha tuendelee kula.
Haya de.
Amaliza.